Kataza kila mtu kujamulia kukamata mtu kadiri vile anataka, ile tunakataa ile.
Ndio.
Asante sana.
Umeomba vijana waje wajiunge, labda critère ni gani kwa ule ambaye atakuja kujiunga?
Tunasema critère ni moja tu, ni mtu mwenye iko na uchungu wa nchi yake. Usivizie kitu kingine, uwe na uchungu wa nchi yako, sababu yaliyo moyoni mwa mtu hautajua ni siri yake na Mungu wake. Lakini sisi tutakuona wakati tunakukamata, tunakusélectionner, alors tutakuangalia kazi utakayoifanya. Kama uko bandia, utasalia ndani ya gereza, ndio mule utaenda kubakilia. Alors ile ndio tunapenda kusema uwe mzalendo wa kweli, uje ujiunge na CNPSC.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Antoine Felix Tshisekedi anakamata pouvoir, anakuta ile maaccord iko kumeza. Donc l'administration est continuelle. Administration wakati munakuta déjà projet iko kumeza, wewe unakamata ile pouvoir, nécessairement il faut na wewe bakudai sasa wewe. Ndio leo bako nadai Rais Tshisekedi kama akubali ile. Ndio maana Rais Tshisekedi alisema kwamba yeye ajue vya M23, hajue maaccord ya M23, ni maaccord walisigner aijue, na hata ikala na M23 kumeza. Mwenye atakaa akikala kumeza, akikaa kumeza na Rwanda. Ese voilà pourquoi sisi kama vile wazalendo tunaappuyer rais, sababu anabakia na msimamo wa kusema kwamba hatakubali ile. Hata kunaweza kuwa watu wengine utakuta watu wa CENCO, watu wa maéglises wanaingilia kati kusema waikale kwenye meza.
Ah, wenu journaliste. Kazi yako watakukamata mamlaka kazi yako.
Hatujue kama wanajua hii maaccord ndio iko nadaiwa kule au hapana.
Eh.
Na wengi ni Wakongomani wale watu ya makanisa. Alors ile yote ni politique iko napita hapa ya kusema kwamba baingie kwenye meza pour que akubali. Sasa kule walienda Angola, wanafanya kule mapourparlers, wanaongea na rais wa Rwanda. Tshisekedi kwa nauliza rais wa Rwanda aseme kitu gani Wakongomani walikula cha Rwanda walipe. Ese ndio kesho ya rais wenu ile. Wakongomani walikula nini cha Rwanda pour que walipe, pour que vita kila siku ku est ya Kongo. Ambao Kagame ko nasema kwamba mimi sina vita na Kongo. Kongo kuna vita na barebelles yake. Barebelles yake ndio wa M23. Walifanya maaccord, il faut ikale kumeza na M23. Rais anakatala hata ikala na coquille vide. Anaita coquille vide. Hata ikala nayo kumeza. Ese alors ile njo habari ya ile tunasema but ya ile vita ni kusema kwamba beko na obliger gouvernement ya Congo, ni vita ya kuobliger gouvernement ya Congo ikubali kuikala kumeza na wale watu wa M23.
Toka pale. Sawa. Toka pale.
Alors wakati anakubali, mjue kama sisi ndio waperdants. Kwanza tunaweza kumféliciter Rais Tshisekedi sababu yeye anasimama wima, anasimama wima kudéfendre kabisa nchi sababu na kudéfendre watoto wa Kongo kwa ile dossier, sababu akikubali tu unajua kama mtabakia mu problème. Yeye ni rais wa nchi leo, hata fanya mandat mbili, mandat ngapi zenye anaweza fanya, lakini ataenda tu, lakini ile dossier itabakia mweye ndio mtabakia na problème. Na ndio maana tunaweza kuambia kwamba watu wengi leo wanamcritiquer Rais Tshisekedi kwa ile point, hata tuseme développement, hautafanya développement na wakati nchi utanyang'anyiwa. Eske vitawezekana? Hakuna développement mnaweza fanyiwa hapa na wakati nchi itanyang'anyiwa. Na ndio maana sisi sote tunapashwa kuangalia namna gani kuporter soutien kwa chef de l'État kwa ile initiative yake ya kukatala ile mambo yote yenye Rwanda yako na muimposer kule, tunapashwa kumwappuyer kwa ile ese. Na pamoja na ile tunasema kwamba jambo lingine ni kusema kwamba vijana wako hapa, vijana wako hapa wengi tu. Mjue kwamba vita wakati watu wako napambana vita, watu vijana wanachokaka.
Wamekwisha kufanya vita sana sana sana. Kuna watu hapa ambao wanakuwa na mablessures mingi, watu walishapata shida mingi, tulishapoteza mingi ndani ya vikosi vyetu, na nécessairement jeunesse iko. Chef de l'État alilancer appel kusema kwamba jeunesse isimame. Ese Baraka wangapi walisimama? Baraka wangapi walisimama? Wenyewe walisimama ni wangapi Baraka? Ese hatuyaona kurépondre appel ya chef de l'État, anasema vijana wasimame, peuple congolais isimame. Kama tukiangalia mzuri, tukiwaza sana vyenye mzee Laurent Kabila alisema kuko maneno mbili aitokake mkichwa changu. Anasema cette guerre donc sera une guerre populaire. Et c'est une guerre populaire, yaani population yote, peuple congolais anapaswa kusimama, kila mtu kwa uwezo wake. Kama uko kijana, simama, kamata silaha, tupambane na ule adui. Kama ule adui anatunyang'anya nchi hapa, ndugu yangu, usizani kama utapata nchi ingine kama hii. Kule banapenda bacréer nchi mu province tano, hizi province tano banapenda bacréer ingine nchi, na ile nchi itakuwa inaangaliwa na Watusi. Ese.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.